وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo itabebwa na mtu ambaye rajulun shafahu Allah subhanahu wa ta'ala bisababi quwwati imanihi. Tutamueleza mtu ambaye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyemponya maradhi ambayo yalimchukua miaka 70 kwa sababu ya ukubwa wa imani yake. Ukisoma katika Qur'ani, katika suratu Yasin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wajaa rajulun min aqsa al-madina yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Aya hii chimbuko lake ni mtu mmoja anaitwa Habibu Najjar. Habibu Najjar alikuwa ni mtu anayeishi pembezoni mwa mji wa Antokia. Bwana huyu alikuwa na maradhi ya mbaranga, aljudham walbaras. Alikuwa na maradhi ya kukatika katika viungo, maradhi ya ukoma, maradhi ya kubabuka ngozi. Bwana huyu ilikuwa yeye shughuli yake kubwa ni kuseketa na kusuka nyuzi za hariri. Moja ya mambo ambayo aliyokuwa akiyafanya, nusu ya mapato yake ya biashara yake hii ilikuwa anatoa sadaka. Sawa na wewe unayefanya kazi pahala, kwa mfano ukawa unalipwa milioni 1, ule mshahara ukishaupokea, nusu ya mshahara wako 500,000 yote unaitoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na 500,000 ndio unarudi naye nyumbani kwa ajili ya familia. Huyu bwana imani yake ilifikia hapa. Bwana huyu alimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuja manabii watatu.
Sadiq, wa pili Masduq na watatu Shamun. Ukisoma katika suratu Yasin, Allah anasema wadrib lahum ashab alqarya idh jaahum almursalun idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Muhammad, waelezee waja wako, waelezee watu wako habari na kisa cha wale watu wa kijiji cha Antiokia pale tulipowapelekea manabii. Idh arsalna ilaihim ithnaini, tulipowapelekea manabii wawili Sadiq na Masduq. Fakadhabuhuma, wakawakadhibisha, wakawapinga, wakawakataa. Fa'azzazna bithalithin, tukawatia nguvu kwa kumpeleka mtume watatu ambaye ni Shamun. Habibu Najjar ambaye aliye yaabudia masanamu ndani ya miaka 70 akiwa anaumwa kwa lengo la kutaka aponywe, masanamu yamponeshe. Baada ya kuja hawa manabii wakamfuata, wakasema sisi ni manabii wa Allah, tumetumwa kwa ajili ya kuja kulieneza neno la Allah subhanahu wa ta'ala, tunakutaka uingie katika Uislamu. Habibu Najjar akawaambia, mimi nina maradhi kama mnavyoniona, vidole vyangu vimekatika katika, ngozi yangu imebabuka, ina mbaranga mbaranga, hapa kuna weupe, hapa kuna weusi. Je, Mungu wenu anaweza akaniponya? Kwa sababu mimi nimewaabudu masanamu miaka 70, lakini bado maradhi ninayo. Manabii hawa watatu wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakuponya. Habibu Najjari akawauliza, ikiwa miungu zaidi ya mmoja imeshindwa kuniponya maradhi yangu, atawezaje Mungu mmoja? Manabii hawa wakamwombea dua, kweli yale maradhi pale pale yule bwana akapona. Alipopona akaingia katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala, hawa manabii waliotumwa kwenda kwa hawa watu wa Antiokia, baada ya kufikishiwa ujumbe, akapata habari Habibu Najjar kwamba manabii wanatakiwa wauawe. Wale watu hawataki na wamewapinga, lakini wameazimia wawaue kabisa. Ndiyo Qur'ani inasema wajaa rajulun min aqsa almadina, akaja mtu kutoka nje mbali kabisa ya mji wa Antiokia, yas'a, anakwenda mbio kuwawahi manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala wasiuliwe. Alipofika pale akawaambia, ya qaumi ittabi'u al-mursalin, enyi watu wafuateni hawa manabii. Mimi maradhi yangu nimepona kwa sababu ya hawa manabii. Baada ya kunifikishia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, nilipomuamini kwa imani ya kweli, maradhi ambayo niliyokuwa ninaumwa zaidi ya miaka 60, Allah subhanahu wa ta'ala aliniponesha. Hii Qur'ani inatuonesha nguvu ya imani. Aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema ulama, al-imanu yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inazidi kwa utiifu kadri mtu anavyomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ule ukaribu wake unapokuwa mkubwa kati yake yeye na Allah Azza wa Jalla, imani yake inakuwa kubwa. Habibu Najjar alipona maradhi yaliyomchukua zaidi ya nusu karne, kwa sababu miaka 70 maana yake ni nusu karne na miaka 20, lakini imani yake ilikuwa kubwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimponesha. Habibu Najjar yeye amekwenda kuwatetea wale manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini bahati mbaya yeye akapoteza maisha. Wale watu wake wakaamua kumuua yeye kwa sababu anajifanya kimbelembele sana kwa mitume wa Allah.
Na ndio maana Qur'ani inasema wajaa rajulun min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahman bidurrin la tughni 'anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un qila dukhulil janna. Huyu bwana aliwaambia, sikilizeni, hawa ni manabii wa Allah, msiwaue. Walichokifanya watu wake walimuua yeye. Pale pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, akasema kutoa amri tu, muingizeni ndani ya pepo huyu Habibu Najjar. Qila dukhulil jannata. Alipoingia peponi, Qur'ani inasema Habibu Najjar akiwa ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya laitana ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Haya ni maelezo ya Habibu Najjar. Wale waliomuua walidhani wamemkomoa, wamempotezea uhai wake, lakini yeye akiwa ndani ya pepo anasema ya laita qaumi, natamani watu wangu, la ya laita qaumi ya'lamun, natamani watu wangu wangenielewa, bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, kwa kile ambacho alichonisamehe Mola wangu na akanifanya mimi katika wale watu waliotukuzwa. Na ulama wanasema hii aya ni dalili kwamba mwanadamu anaongea akiwa amekufa na anaongea akiwa hai. Mwanadamu anaongea akiwa hai na anaongea hata baada ya kufa. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alifikwa na umauti. Akiwa katika umauti akahusia kwamba nendeni pahala fulani, kuna mtu fulani ameiba kitu fulani, nendeni pahala fulani mtakikuta hicho kitu. Na kweli taarifa hii ikapelekwa kwa Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab kwamba sahaba mmoja amekufa katika vita, lakini ametoa wasia, kuna mtu fulani kadhulumu hiki na kakihifadhi sehemu fulani. Walipokwenda pale wakakikuta kile kitu kama alivyoeleza maiti. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa Qur'ani inatueleza namna imani inapokuwa kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala inafanya mambo ya ajabu. Huyu bwana aliyeyaabudu masanamu kwa miaka 70 akiwa na maradhi mabaya, maradhi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutaka tujilindize nayo, Allahumma inni a'udhu bika min al-judham wal baras wal jununi wa min sayyi al-asqam. Kuna maradhi tumetakiwa sana tujilindize nayo: judham, ugonjwa wa ngozi; baras, baranga; lakini pia ugonjwa wa wandawazimu, junun, na sayyi al-asqam. Sayyi al-asqam ni yale maradhi mabaya, maradhi ya aibu, maradhi ambayo yanayomfanya mtu wamkimbia watu wengine, sijui TB na maradhi mengine mabaya mabaya. Lakini huyu bwana alipona kwa sababu imani yake ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa Waislamu tuwe na imani kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imani zetu zisiwe zile imani za mafanikio. Ukiwa na neema, Allah Azza wa Jalla akikunjulia majambo, unamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo yakishavurugika, mambo yameharibika, kama ni kazi umefukuzwa kazini, kuanzia hapo na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unamsahau, unasema Mungu mwenyewe hata msaada hana, mimi naumwa, mimi nimefukuzwa, ajira sina. Kipindi ambacho una matatizo ndicho kipindi ambacho unachotakiwa ukithirishe kumwabudu na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi Wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Tumalize hutuba yetu kwa jambo ambalo huyu Habibu Najjar lililomuondoshea maradhi yake, nalo ni lile jambo la kutoa sadaka ya nusu ya kipato chake. Kama kuna mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyapa kipaumbele ni kutoa sadaka. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikisema, dawa mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kuwatolea sadaka. Mtu akiwa ana maradhi ya muda mrefu, maradhi ya kudumu, maradhi ambayo inawezekana amemaliza madaktari mahospitalini, amekwenda sijui tiba za asili, lakini maradhi yamekuwa yanamuandama, ajitahidi sana kutoa sadaka. Bwana Mtume anasema watibuni wagonjwa wenu, watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sana sadaka. Sadaka ina maana pana sana. Sadaka haina maana kuleta msikitini tu. Kinachotakiwa ni kutoa sadaka. Kama kuna pahala pana mayatima wape sadaka. Kama kwa pahala kuna watoto wadogo wape sadaka. Pahala pana watu wazima wenye matatizo, wenye hali ngumu wape sadaka, kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuondolea shida zako na maradhi yako. Na haya ndiyo aliyoyafanya huyu Habibu Najjar. Ilikuwa kila pale anapopata pato lake la halali, sehemu nusu ya pato lake analitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana wale wanaotoa sadaka, na ndiyo msisitizo mkubwa aliyokuwa Allah ameutoa watu wakitaka waingie katika kundi la waja wema wajitahidi sana kutoa sadaka. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza yale mambo ambayo ni muhimu sana. Usifikwe na matatizo ikawa kila siku unaenda kukopa tu. Umeingia kikoba hiki, sijui leo umekwenda katika mikopo hii, unakwenda mikopo hii. Kinachotakiwa wewe ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu anayefanikiwa kwa sababu ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala imamil muttaqin, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه خصوصا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.